Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia tena uzima na kuungana nawe katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe spika wangu kwanza kwa kunipa fursa kuzungumza kwenye bunge lako tukufu, lakini pili kwa uongozi bora na namna ulivyoshughulikia tatizo langu tangu siku nilipokufahamisha kwamba naumwa, na naamini ulikuwa mtu wa kwanza na aliyefuata alikuwa naibu waziri wa afya, aliyekuwa naibu waziri wa afya Mheshimiwa Ndugulile. Nilikufahamisha Mheshimiwa Spika kwamba nimekwenda hospitali tarehe 19 Juni na Aprili, na tarehe 17 Aprili nimeenda hospitali, tarehe 19 nikagundulika kwamba na nimeambukizwa virusi vya corona, na nilikufahamisha, na nashukuru Mheshimiwa Spika uliofahamisha bunge lako tukufu kwamba kuna mwenzetu mmoja ameambukizwa corona. Sasa leo Mheshimiwa Spika, nimerudi kwenye bunge lako tukufu kukuambia kwamba nimepona. Nakushukuru sana, na niwaambie wabunge wenzangu, Mheshimiwa Spika wetu huyu kwa kweli utaona umuhimu wake na wema wake endapo utapatwa na tatizo. Naamini wabunge wenzangu wote waliowahi kupata matatizo kwenye bunge hili watakubaliana nami kwamba Mheshimiwa Spika ni mlezi wetu. Sambamba na hilo, nilikuwa nawasiliana na naibu spika na viongozi wengine na wabunge wote wakiongozwa wabunge wa CCM na hata wabunge wa upinzani walikuwa wananiombea dua nzuri. Nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nimekaa kituo cha Mkonze Dodoma kuanzia tarehe 19 mwezi ya Aprili mpaka tarehe 13 mwezi Mei. Na kwa kweli ushuhuda ninaotaka niwape hapa ndugu zangu, kwa muda wote huo mimi nilikuwa mtu wa pili kufika pale kituoni, lakini akijawahi kutokea kifo hata kimoja. Naungana na Mheshimiwa Rais wetu kwamba ugonjwa upo, tahadhari tuchukue, lakini tusijenge hofu kubwa. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kuwapa pole sana wakazi wangu wa jimbo langu la Kinondoni. Kipindi hichi katikati kulipita mafuriko makubwa, lakini walikosa huduma ya mbunge wao. Lakini Mheshimiwa Spika, nimerudi kuja kuungana na bunge lako tukufu kuhakikisha tunafanya kazi kama Mheshimiwa Rais alivyotuambia. Lakini nimerudi kuja kuungana na viongozi wangu wa serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake mbalimbali, nikiwa mimi kama mtu ambaye nimewahi, nina uzoefu wa jambo hili, limenikuta moja kwa moja, basi niko wazi, naomba popote atapotaka ushiriki wangu, mimi niko tayari kujitolea kwa ajili ya mapambano yao ya corona ya moja kwa moja ya safu ya mbele. Mheshimiwa Spika, nimalize kwamba ugonjwa huu una unyanyapaa, na mimi kwa sababu nimeshaugua, niwaombe wabunge wenzangu wasiwe na hofu. Mimi kitendo cha Mheshimiwa Spika leo kuwepo kwenye bunge hili tu, kutoka kule nilikokuwa, naona kama wabunge wenzangu wamenikaribia na kunikumbatia. Kwa hiyo haina haja mpaka uje kunipa mkono, haina haja uliwesogee karibu yangu. Huko Spika uliko, mimi naona kama umenikumbatia kijana wako. Wasiwe na wasiwasi wowote. Lakini kubwa kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais na wapiga kura wangu, wamefurahi sana kwa kitendo cha kuwaacha huru waendelee kutafuta maisha yao, cha kitendo kuwaambia mgonjwa akifa azikwe, tusicheleweshe waliokufa mpaka kupimwa. Na yote ninayotaka kuyasema Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais kanitangulia, ameshayasema yote kabla mimi sijaje kutoa ushuhuda wangu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na washukuru sana wabunge wenzangu wote kwa ushirikiano na dua zenu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mtulia, karibu sana mjengoni. Hakika tulikumisi sana sisi wenzako, lakini tulikuombea sana. Ulikuwa katika sala zetu na dua zetu. Tunafurahi na kufarijika sana kwamba tuko pamoja tena kwa mara nyingine. Tunawaomba Watanzania kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu anasisitiza mara kwa mara, tupunguze hofu. Ugonjwa huu ni kweli upo, this is a real, real problem. Lakini hofu nalo ni tatizo zaidi. Tutulie, wale ambao tutapatwa na majaribu haya tupambane nayo kadri tunavyoshauriwa na wenzetu. Wenzetu watakaotangulia mbele ya haki, iwe wewe, iwe mimi, iwe mtu mwingine, basi ndo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ni mtihani wa dunia, hauna sababu ya kulaumiana, kupeleka madongo huku na huku. Sasa unamlaumu nani? Hili letu lote limetukumba katika kizazi hiki, katika muda huu wa maisha yetu. Kubwa kuchukua tahadhari, kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba jambo hili lipishie mbali, liishe hapa kwetu Tanzania na ikiwezekana kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Nakumbuka siku moja nimempigia simu Mheshimiwa Mtulia, namuuliza bwana, vipi huko corona? Tuna lugha zetu za kibunge hapa tunaelewana wenyewe. Akaniambia corona si shida kubwa. Shida kubwa nini? Anambia shida kubwa wana kuhusu utaratibu. Hiyo ni lugha ya kibunge hiyo, wananchi hawawezi wakaelewa hiyo. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Lijualikali, karibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue fursa hii kuishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa tangu 2013 nimekuwa diwani wa kata Ifakara. 2015 nikagombea udiwani wa kata Ifakara na ubunge wa Kilombero, nikashinda udiwani na ubunge pia mpaka leo. Kwa heshima kabisa na kiheshimu, na ninawashukuru kwa kunipa fursa zote hizi. Lakini pia nimshukuru aliyekuwa meya wa Dar es Salaam ndugu Mwita. Lakini pia nimshukuru rafiki yangu Daniel Ngogo. Nashukuru pia na watu wengine ambao baada ya hii saga ya kutokea na wenzetu wakaambiwa wasiingie bungeni na kweli wakatii. Hawa watu wawili wamenipigia simu, nimezungumza nao sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nitamani niseme kiuhalisia uamuzi wa kuambiwa tusije huku bungeni haukuwa democratic wala hapakuwa na makubaliano yeyote. Huu ni ukweli. Kama itapatikana nafasi nyingine nitasema kwa kirefu, lakini watu wanaambiwa tumeingia huku kufuata posho, wakati mimi nimekuja hapa kufanya kazi yangu ya kibunge. Na nimejisikia vibaya, na hiyo ni against kabisa na utu wangu, kwamba kuonekana nimekuja hapa tu kwa ajili ya posho. Taswira huenda ikaonekana kwamba wabunge wa Chadema tunakuja bungeni kwa sababu tu ya posho, kitu ambacho binafsi sikuja kwa ajili ya posho. Kama kuna watu huwa wanawaza wakija hapa ni kwa ajili ya posho, mimi sikuja hapa kwa ajili ya posho, nilikuja kwa ajili ya watu wa Kilombero walionituma nifanye kazi Kilombero. Kwa hiyo nataka watu wajue kwamba hapakuwa na makubaliano, kulikuwa na amri. Na tulipooji msingi wa amri hii, msingi wa hoja hii ni nini, hapakuwa na majibu. Unaambiwa hili ni agizo, tekelezeni. Mheshimiwa Spika, tulihoji, tunatoka tunakwenda karantini siku 14. Hebu mtuambie viongozi, baada ya siku 14 tunarudi wapi? Viti hivi hivi na watu wale wale ambao hawajapima wala hawajakaa karantini. Tukahoji, chama kimeshasema tusifanye siasa hata za nje ya kwenye majimbo yetu, kusiwe na vikao vya ndani wala mikutano ya nje kwa sababu ya corona. Unapotuambia tukae 14 days hapa tusiingie bungeni na sehemu yote, Bungeni tunarudi kwa hoja gani? Korona imeisha au haijaisha? Hebu mtuambie kama ndio shughuli ya kwetu imeisha, tujipange na uchaguzi mkuu, mtuambie viongozi. Mheshimiwa Spika, mimi niliingia bungeni sikulala siku mbili, maumivu ndani ya moyo wangu kwa sababu ya chama changu. Mimi Mheshimiwa Spika, nimekaa jela miezi 6, nilifungwa miezi 6 jela. Miezi 6 nimekaa jela mimi. Nimefungwa kwa sababu ya Chadema, kwa sababu imani yangu kwenye chama hiki. Leo nakuja kutimiza wajibu wangu na kwa sababu ya posho. Mheshimiwa Spika, nimeumia. Ninapewa mashtaka kwenye redio, kwenye YouTube. Nasema katiba inasema natakiwa niandikiwe barua ya mashtaka yangu nijibu ndani ya siku 14. Leo inakwenda wiki na katika, hakuna barua ya mashtaka against katiba. Tunalilia katiba mpya sisi upinzani. Kama katiba yetu tunaipinga wenyewe, tumeandika. Watu wanafukuzwa, natural justice hawasikilizwi. Kwenye katiba ya Chadema imeandika mtu lazima asikilizwe. Tunalilia katiba mpya ya nchi wakati ya kwetu tunaivunja. Leo unaonekana mtu sifai kabisa. Naonekana mtu wa ovyo kwa sababu nimekataa kufanya kitu ambacho naamini ndani ya nafsi yangu ni uongo. Mheshimiwa Spika, hesabu iliyopigwa walitegemea ndani ya these 2 weeks kuna wabunge watakufa humu ndani, ili ionekane kwamba wanaweza kuongoza, wanaweza kuona kwamba waliona tatizo. Mungu ni mwema. Hatuwezi kuwa chama cha demokrasia kama tunashindwa kudemonstrate demokrasia katika vitu vidogo. Mimi nimekaa hapa nilikuwa namuona Bashe anavyoiambia serikali, anavyokosoa. Hivi kama hatuna dola tunaweza kushughulikiana kwa mimi tukuje bungeni? Leo hatuna dola tunafanya hivi. Bashe alikuwa anaongea bungeni hapa, anasema, alizungumza mpaka kuhusu usalama wa taifa, aliongea vitu vigumu humu ndani, lakini leo amekuwa naibu waziri. Tukipima demokrasia ndogo tu hivi, kesho tukipewa dola katika nchi hii tutafanya mangapi? Wabunge wanakuja inbox, mtutetee, wanashindwa kusema ukweli, wanashindwa kumwambia kiongozi unakosea, wanakuja kulia eti sisi tuje kwako tuombe msamaha, tuombe msamaha kwako. Wanashindwa kumwambia mtu ambaye hana dola kwamba unakosea mzee, unakosea. Wanashindwa kumwambia hana jeshi, hana polisi, hana nguvu yoyote. Wanashindwa kusimama katika ukweli. Kesho akipewa dola itakuwaje? Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia bungeni, wabunge wote unaona hapa, viti maalum 1.5 milioni ilikuwa nakatwa. Wabunge sisi 500,000 kila mwezi. Tuliambiwa vizuri kutakuwa na mfuko maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwamba inafika wakati wabunge mnaishiwa fedha kwenye kampeni, chama kiwe na fungo maalum la kuweza kusaidia kampeni. Sisi opposition asilimia kubwa ni vijana ambao tumejitoa kutumikia nchi yetu katika siasa, hatuna uwezo mkubwa wa kifedha, wanagombea vijana hawana fedha. Mimi Mheshimiwa Spika, nilifanya ubunge, nilifanya kampeni nikiwa na only milioni 6. Nimeingia bungeni kwa milioni 6, wananchi wamenichangia. Tukaambiwa kwamba tuweke mfumo huu wa fedha ili baadaye ukiwa na watu wengi ambao hawana uwezo tuweze tuchangiane. Tukasema jambo zema. Tunakuja kuuliza hela ziko wapi, tunaambiwa hela hakuna. Almost bilioni 8 si ngapi huko zimeondoka. Unauliza hela mlisema tuweke fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu, akaunti maalum ya uchaguzi mkuu, fixed account. Unajibiwa uchaguzi sio event, ni mchakato. Tumenunua magari ya chama, tunafanya operation ya Chadema ni msingi. Unauliza ruzuku imefanya kazi gani?
Mikutano siku hizi hakuna ya chama ile kama ya zamani, sio kodi chopa, kodi nini, hakuna. Kama ruzuku tunapata kwenye chama, ruzuku imefanya kazi gani mpaka hizi fedha zetu fixed hii itumike vibaya? Ni kwa nini? Unaambiwa hii ni amri ya chama, nataka utekeleze, hakuna kuhoji. Mheshimiwa, mimi Mheshimiwa Spika, niko tayari, nitarudi Ifakara, nitalima mpunga, nitafuga ng'ombe, nitafuga mbuzi, nitalima mchicha, nitafanya kazi hata bodaboda. Mimi bado kijana na miaka 35 tu. Nitalima hata mpunga, nitafanya hata bodaboda, lakini siwezi kuendelea kutumika vibaya. Siwezi. Na Mheshimiwa Spika, niombe kama itakuwa radhi kwa chama chako cha Mapinduzi kunipokea, hata kufanya kazi yote nitafanya. Mheshimiwa Spika, nitaomba baada ya bunge kuisha kumaliza wakati wangu, niwashukuru watu wa Kilombero tangu 2013 wamekuwa na mimi. Asanteni, Mungu abariki.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Lijualikali. Asante sana mbunge mwenzetu. Nakushukuru sana kwa hotuba yako, hotuba nzito, hotuba yenye ujumbe mzito. Hakika wabunge wengi tunaona madhira ambayo wabunge wenzetu wanapitia, hasa wa chama cha Chadema. Mnapitia magumu makubwa. Leo asubuhi nimetoka kidogo kwenye vyombo, sikujua kama hili litajitokeza, lakini kwa kuzungumzia exactly hili hili. Mfumo wa vyama vingi haukuanzishwa kwa makusudio haya ambayo watu fulani fulani ndani ya baadhi ya vyama sasa wao wamejigeuza kuwa vyama vile ni kampuni zao binafsi, wanafanya wanavyotaka, wanawaburuza wabunge wao, wanawateka nyara. Wabunge wamechaguliwa na wananchi, waje kwenye bunge hapa wawakilishe wananchi, walete shida za wananchi kwa serikali, na serikali iko hapa kwa ajili ya kupokea, kusikiliza na kufanyia kazi hoja mbalimbali za wabunge. Lakini wabunge ni kuburuzwa, leo ingieni, kesho msiingie, kataeni, fanyeni hivi, ili mradi mbunge tena hana nafasi. Walio na nafasi ni kinachoitwa chama ambacho ni mtu. Mbaya sana, ngumu sana. Nani asiyejua baadhi ya wabunge wanawake wa chama hiki walivyopita katika mazingira magumu? Nani ajui? Mkishaishi si mnajifunza mengi? Si mnajua mengi? Kwa nini mtu huyu awe hivi? Tunaenda katika uchaguzi mkuu. Chama hiki sijui, mimi naomba nitabiri, kikirudi na wabunge watatu, sijui. Dhambi ni mbaya kabisa. Unawezaje kuwa kiongozi wa aina hiyo? Halafu akikaa rais anaongea asubuhi, yeye anaongea masaa mawili baadaye, anajifanya yeye ni zaidi hata ya rais wa nchi. Huvyo kabisa. Nidhamu hakuna, vurugu mechi, matumizi mabaya ya fedha. Chama cha siasa hakiwi hivyo hata siku moja. Kwa hiyo nakupa pole sana Mheshimiwa Lijualikali, tuendelee kuwa pamoja, bado tumeongeza siku hapa mpaka siku ya mwisho, hakugusi mtu afanye nini. Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya chama niseme tunakukaribisha sana kabisa kabisa sana kabisa, lakini sio wewe peke yako, na wengine wote. Mfumo huu ulikaribishwa katika nchi yetu kwa nia njema, kwa sababu ni vizuri kuwa na vyama vya upinzani Vizuri vyenye kuleta sera mbadala, mitazamo mbadala, ili serikali iliyoko madarakani iangalie ikajiboresha, na hata ikibidi wananchi wakiona serikali iliyoko madarakani haisikii, basi waweze kuchagua huu mbadala mwingine, ili iliyoko madarakani nayo ikae pembeni kidogo kwa muda, nayo ijirekebishe iweze kuingia siku nyingine, kama Simba na Yanga tu ambavyo leo Simba inashinda, siku nyingine Yanga inashinda kwa kubahatisha. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niseme tu kwa wengine wote, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao wana nia ya kubadilisha vyama, kujiunga na vyama vingine na kadhalika, ndio wakati wake, msisite. Hasa waheshimiwa wabunge mlioko humu ndani, msisite kabisa. Lazima kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunakomesha tabia hii na tunakuwa na vyama ambavyo vina heshima, vyama shirikishi, vyama vyenye demokrasia ndani ya vyama vyenyewe kabla ya kudai mambo mengine nje ya chama. Vyama ambavyo vinazingatia katiba zao. Katiba yako huiheshimu. Kikao tunataka katiba mpya, katiba mpya. Asante sana Mheshimiwa Lijualikali, jipe moyo, usilie. Ndio maisha. Ndio maisha. Basi waheshimiwa wabunge, kwa vile tumekamilisha shughuli za leo, naomba sasa niahirishe shughuli za bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.